Changamoto wala pasipo na tabu yoyote ambayo tunayoweza tukakutana nayo. Hayo ukitaka nenda huko kwa manabii, nenda huko kwa mitume. Lakini kama ni kanisa la Kristo, mashambulizi ya shetani yanapokujia, je, yanakukuta ukiwa pamoja na nani? Yanakukuta ukiwa pamoja na nani? Maana ndilo fungu la wenye haki, ndilo fungu la wacha Mungu. Mashambulizi yanapokuja yanakukuta na nani? Hebu tusome tu kwa utangulizi. Kuna vitu vingi ambavyo vitakujia, ndio utatambua kweli ujumbe huu umetoka kwa Mungu. Hebu tusome kitabu cha Petro, Petro wa kwanza. Alifikiri kwamba sijui kama kuna maiki mtu asome, kama hamna naweza nikasoma mwenyewe tu. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 19. Petro wa kwanza 4, Petro wa kwanza 4 12 mpaka 19.
Maandiko yanasema katika Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12 na kuendelea, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kuwapatacho.
Kama tulia kidogo, Ezekiel. Hii inasema, wapenzi, msione ajabu kwa yale mateso yanayotukia miongoni mwenu, kana kwamba ni kitu kigeni. Hilo neno ficha sana, ni kitu kigeni kinachowapata. Endelea.
Mstari wa 13 anasema, lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo,
Hiyo inasemaje?
lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya, au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu,
Wahukumu kwanza katika nyumba ya nani?
na ikianza kwetu
Sema, hebu tulie. Ikianza wapi?
sisi, mwisho wao wasiotii Injili ya Mungu itakuwaje?
Endelea.
Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wawekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa Muumba mwaminifu.
Amen. Amen. Anasema hichi kitu cha kuteswa, cha kushambuliwa na shetani kisionekane ni kitu kigeni. Andika inakusaidia. Kisionekane kwetu sisi ni kitu kigeni. Maana mgeni anakuwa mgeni pale ambapo huna taarifa yoyote kwamba mgeni anakuja. Lakini unakuta mtu amekuja, unasema jamani, tumefikiwa na mgeni. Sasa hii mambo ya mashambulizi, mambo ya mateso, mambo ya majaribu kwa watu wenye haki si kitu ambacho ni kigeni. Tumeona kwamba watu waliokuwa na Fafanusha neno. Nafikiri hapo itakuwa imenipa maana nzuri mno katika kuifafanusha mashambulizi ya shetani yasiwe ni kitu kigeni kwa mtu ambaye ni mcha Mungu au kwa mwenye haki. So, Petro kwanza sura ya kwanza 5 mpaka 7.
Maandiko yanasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Nafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Ikiwa ni nini? Ni lazima. Hebu tuseme wote, ikiwa ni lazima. Lazima sio kupenda. Hapo ndipo nilipokuwa nataka hiyo pointi. Ikiwa ni lazima, hayo ninayozungumza mahali hapa ni lazima ya kupate. Je, umejiandaje? Je, yanakukuta ukiwa na nani? Maana ni lazima. Hapo ndipo nilipokuwa napataka ule mstari wa 5 mpaka wa 7. Hii inasema, katika hili mnafurahi sana, ingawa sasa kwa kitambo kidogo mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna nyingi. Haya yamewajilia ili kwamba imani yenu iliyo ya thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane ndio, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane kuwa halisi, imalizie katika sifa ya utukufu na heshima, wakati Yesu Kristo atakapodhihirishwa. Hii inazungumza Kiswahili, maana wote walioandika maana yake ni lugha tu, ni lugha tu. Huyu alifafanua fafanushi linaloeleweka zaidi, kama huyo hiyo inavyosema ni lazima, na hii nyingine nayo ya kwangu pia Biblia inasema hivyo hivyo kama hiyo ya Ezekieli, kwamba ile moja Petro wa kwanza ile moja mstari ule wa 5 inasema kitu kama hicho hicho. Inasema kitu kama hicho hicho. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ili mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mtafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa muda mfupi, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Yaani mpendwa, unapokuwa ni mkamilifu, una uthamani mkubwa sana mbele za Mungu, labda kama sio mkamilifu. Ndio maana ameanza anasema tunalindwa na nguvu ya Mungu. Ndio maana ujumbe wangu unasema hayo yote ikiwa ni lazima kukukuta, yanakukuta ukiwa na nani? Usitumie ujuzi wako hayo yanapokujia, maana ni lazima. Yaani kama dhahabu isivyokuwa dhahabu yenye thamani isipopita kwenye moto, ndivyo na uthamani wako unapimwa kwa moto wa majaribu kwa mengi. Otherwise ukatae, sitaki kuwa na heshima mbele za Mungu, sitaki kuonekana ni mwenye haki mbele za Mungu.
Kuwepo. Maana Biblia inasema ni lazima. Hebu kwa Kiingereza huko kwa ujumbe kanasemaje? Ni 6. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari tumeanza wa 5 mpaka wa 7, lakini wa 6 ndio unaozungumzia hilo zaidi.
Anasema if need be ye are in heaviness through manifold temptations.
Akiwa na maana gani?
Hapa akiwa na maana hiyo hiyo kwamba kuonyesha kwamba mkiwa katika hali ya mgandamizo.
Katika hali ya utakatifu, ukiishi katika maisha ya utakatifu, ni lazima mashambulizi ya shetani yatakujia tu, ni lazima. Sasa tumekaaje? Umejipangaje kwamba yakikujia yanakukuta na nani? Maana ni lazima. Kama dhahabu ni lazima ipite kwenye moto ndiyo ionekane ina sifa ya kwenda kwenye soko na kupata soko lililo bora. Ndivyo na mtu mwenye haki, mtu ambaye ni mcha Mungu, ni lazima apite kwenye changamoto ambazo ndizo zitakazomjulisha kwamba yuko upande upi, na ndiyo zinazo nini, zinazoijaribu imani yetu. Unakubali imani yako ijaribiwe, unakubali imani yako ijaribiwe. Haijaribiwi kwa njia rahisi ya kula na kunywa, haijaribishwi kwa kurukaruka. Itakukuta chini mpaka ufike mahali useme hivi, Mungu bado upo? Akwambia nipo hapa, hamjafika huko. Yaani ufikirie kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Kama dhahabu ingelikuwa ina uhai, mimi nilikwenda kule Kahama nikaona moto unaochoma dhahabu, cha mchezo. Maana kuni wameshindwa, wanatumia moto wa nini? Wa umeme. Sasa kama wewe utake hayo yakufike, maana ni lazima utakatifu usiendelee, uendelee tu kirahisi, mazoea zoea, kila mtu anaacha kuagiza wewe hutendi, wala hayo hatakuwa ni sehemu yako, lakini na wewe utabaki hivyo hivyo. Heshima kwa Mungu utakuwa huna, vitu vya Mungu utakuwa huvipokei, utavichungulia kwenye dirisha. Sifa ya mtu mcha Mungu ni imani yake ijaribiwe. Kama dhahabu inavyojaribiwa kwa moto, na wewe upitishwe kwenye moto, alafu marafiki wake wanaondolewa, unabaki wewe na Mungu. Ndio maana ujumbe wangu kichwa kinasema yanapokufika haya yanakukuta na nani? Maana hapo wote wamekukimbia kama Ayubu, na mke wako atakukimbia au mume wako atakukimbia. Oh, sijui sweetheart. Hana cha sweetheart hapo. Hey. Hana cha sweetheart. Kamuulize Ayubu. Huko nyuma walikuwa wakila na kunywa katika nyumba ya Bwana. Wakila, Biblia inasema walipokuwa wakila na kunywa, hai ni sweetheart. Hey, gonga, tuko vizuri kweli, uchumi unaenda, vitu vyote viko okay, imani inakuja kupimwa. Mungu ni wa ajabu. Yaani ni wewe tu kujitambua kwamba yanakukuta na nani. Maana Mungu ni mwaminifu. Yaani lazima ujaribiwe. Sasa kama wewe si mkamilifu mbele za Mungu, maana yake, hebu andika kama unaandika, usikose andika. Kama wewe ni mti kwenye moto utateketea. Kama wewe ni udongo utateketea. Ndio hao tunao wengi makanisani, hao ndio tunao wengi makanisani. Kama hutaki heshima na Mungu, kama hutaki Mungu Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 20 mpaka wa 21.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 na maandiko yanasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Tulia. Umesikia kazi hiyo? Vingine havina, vina heshima, vingine havina. Katikati ya hivyo vyombo vilivyoko katika nyumba ya Mungu, vingine vina heshima, vingine havina. Wanafikiri ni vipi pale tuliposoma? Anasema katika nyumba ya Mungu havipo vyombo vya fedha na dhahabu tu, hao waweke pembeni. Anasema lakini hata vya miti na udongo vipo, na vingine vina heshima na vingine havina, lakini viko katika nyumba ya Mungu, viko kwenye nyumba ya Mungu. Mwambie mwenzio, viko kwenye nyumba ya Mungu. Shida si kuwa kwenye nyumba ya Mungu, shida ni kwamba je, wewe ni chombo chenye heshima? Heshima. Hakuna mtu yote asiyependa kuheshimiwa. Ndio maana kule bungeni wanapopeana nafasi ya kuzungumza, unasikia Mheshimiwa Emmanuel Rashid, mheshimiwa. Sasa iweke kwamba wewe uko kwenye fungu gani? Fungu la vyombo visivyo na heshima au vyombo vyenye heshima? Lakini ili uende kwenye fungu la vyombo vyenye heshima ni lazima, ni lazima. Hebu sema ni lazima. Sema ni lazima upite kwenye moto. Usifikirie tunapata heshima, tumepita na bado. Bado. Na kama hutaki hiyo heshima, wewe baki hivyo hivyo tu. Wewe ni mti, wewe ni udongo. Ina heshima, vingine havina nini? Sasa hiyo visivyo na heshima kulingana na hili neno ni vyombo vipi kama sio mti na udongo? Lakini viko nyumbani mwa Bwana. Haya, ule mstari wa 21 unasemaje?
Anasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hawa,
Na hao, ikiwa mtu amejitakasa, kumbe kuna hao. Biblia